Kikosi cha Young Africans ambacho tayari kiko nchini Botswana kinasubiria kazi moja tu, kuweza kucheza mchezo wa marudiano ambao watacheza dhidi ya Township Rollers ambao watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo wa kimataifa. Young Africans imeendelea na mazoezi madogo madogo ama mazoezi mepesi kwa ajili ya kuendelea kujiweka fiti. Kumbukwa mchezo utachezwa siku ya weekend, naizungumzia siku ya tarehe 24 ya mwezi huu wa 8 mwaka huu 2019. Sasa Young Africans wakati ikiendelea na mazoezi mepesi mepesi, huku kocha mkuu Mwinyi Zahera akiendelea kupanga mipango ama kuendelea kufanya namna ambavyo ataweza kuweza kuangamiza wapinzani wake kwenye mchezo huo ambao Young Africans wanahitaji ushindi tu kwa ajili ya kuweza kupenya ama kuweza kusogea, kuweza kupata nafasi ya kucheza mchezo mwingine ambao utafuatia. Sasa kocha mkuu ameplani ama amepanga kuweza kutengeneza mifumo ambayo itakuwa ni rafiki ama mfumo ambao utakuwa ni rafiki ambao utatumika kwenye mchezo siku hiyo ya tarehe 24. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Unaweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako, alafu sisi hatuna noma kabisa. Na taarifa kutokea pale nchini Botswana, kaa tayari sasa ni kufahamishe na ni kuhusiana na kocha mkuu ambaye ameamua kutengeneza mfumo ambao utakuwa ni mzuri na ambao utaweza kuipa ushindi timu hiyo ama ambao utaweza kuwapa ushindi Young Africans kwenye mchezo wa siku ya tarehe 24. Mwinyi Zahera amepanga kuweza kutumia mifumo miwili ambayo itatumika kwenye msimu ujao, lakini pia ndo mifumo ambayo ataitumia kwenye mchezo ambao atacheza ama timu yake itacheza dhidi ya Township Rollers. Mfumo wa kwanza ambao ameuchagua ni 3-4-3, kwa maana kwamba mabeki watatu, viungo wanne, alafu washambuliaji wanakuwa watatu pale mbele, na mfumo mwingine ni 4-5-1, mabeki wanne, viungo watano na mshambuliaji anakuwa moja. Kocha huyo ambaye tayari ameanza kuweza kutumia mifumo hiyo kwenye michezo ya kirafiki ambayo tayari amesha kuicheza ni pamoja na ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers ya pale nchini Botswana. Zahera ambaye kwa msimu uliopita alikuwa akitumia mfumo wa kizamani ambao ni 4-4-2, lakini ndo mfumo pekee ambao unachezwa kwa namba duniani, yani mabeki wanne, viungo wanne, alafu washambuliaji wawili, kwa maana kwamba namba 1 mpaka namba 11 kwa mpangilio. Lakini pia ameutumia mfumo wa 3-5-2, kwa maana kwamba mabeki watatu, viungo watano, alafu washambuliaji wanakuwa wawili pale mbele, ambao mfumo huu uliweza kuifanikisha timu hiyo kuweza kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwenye nafasi ya pili. Nazungumzia msimu 2018 2019. Amezungumza Zahera na amesema kwamba amepanga kuweza kutumia mifumo hiyo kutokana na aina ya wachezaji wazuri wenye kasi ambao wamewasili ama wamesajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans, akiwemo Patrick Sibomana, namzungumzia Papi, lakini pia amemtaja Juma Balinya pamoja na Sadney Urikhob ambao wanatajwa kwamba ni wachezaji wenye kasi kwa kipindi hiki ambao wamesajiliwa na kikosi cha Young Africans. Zahera akazungumza na akasema kwamba ana matarajio makubwa ya timu yake hiyo kuweza kufanya vyema ama kuweza kufanya vizuri kwenye msimu ujao, na kutokana na ubora wa kikosi ambacho anacho, lakini pia ana plani ama amepanga kuweza kufanya makubwa na kuweza kupata tiketi ya kuweza kushiriki kwenye ligi ya mabingwa Afrika ambao wapo sasa hivi wanatafuta tiketi hiyo ya kwenda kucheza kwenye hatua ya makundi. Ameongeza kwa kusema kwamba mfumo ama mifumo hiyo ambayo ataitumia, anasema kwamba itaweza kutoa nafasi kwa viungo akina Papi Kabamba Shishimbi, lakini pia Mo Banka, anamzungumzia Mohamed Issa pamoja na Mapinduzi Balama pamoja na Patrick Sibomana kuweza kumiliki mpira kwa dakika 90. Na mnukuu anasema hivi: msimu huu nina kikosi bora cha kufanya vizuri kwa kuanzia mashindano ya kitaifa na kimataifa ambacho ni tofauti na cha msimu uliopita. Hii ndiyo sababu ya kufanya usajili wa wachezaji wengi na kikubwa kuwa na kikosi kipana ambacho kitanifanya mimi nitumie mchezaji yoyote atakayeendana na mfumo husika nitakaotumia kwenye mechi.
Nafurahia kasi ya viungo wangu na mpira wanaopeleka mashambulizi kwenye goli la wapinzani wetu kwa kasi, ambapo pia wakipoteza mpira wanakaba wote kwa pamoja. Mwisho wa kumnukuu kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye maono yake ama kikubwa ambacho amekipanga ni kuweza kufanya vyema kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini pia kuweza kuja kukamua vizuri sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo itaanza siku sio nyingi. Na hivi ambavyo tunazungumza, kikosi kinaendelea kufanya mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huo wa kimataifa, na endapo Young Africans itapata matokeo ya ushindi, basi itakuwa imepata nafasi ya kuweza kusogea kwenda kucheza mchezo mwingine, na endapo Young Africans ikapoteza kwenye mchezo huo dhidi ya Township Rollers, maana yake ni kwamba safari itakuwa imeishia hapo, alafu watasubiri tena mpaka msimu ujao ama msimu mwingine. Kwa hiyo kila lenye heri kwa Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Township Rollers, waje na ushindi ama waweze kupata ushindi ili waweze kusogea katika mchezo mwingine ambao utakuwa unafuata. Una maoni ama una chochote ambacho ungependa kuweza kukiongeza juu ya ambacho umeweza kukisikia? Ruksa yaandike maoni yako, alafu mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kama hujajiunga na sisi kwa kusubscribe, basi jiunge sasa, subscribe, halafu baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia kifaa ambacho unakitumia popote pale ambapo utakwepo. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kunifuatilia. Wakati mwema.